Ipokee mama. Hii hapa nimeleta, hii hapa mara moja leta basi.
Oh, shikeni kwa pamoja, shikeni kwa pamoja.
Yo shemeji, asem vipi?
Aka kanazingua.
Hii hapa nawakilisha kwa niaba ya Blaza Tekashi nini? Si unaelewa mazingira.
Hii hapa.
So zawadi hiyo hapo.
Oya guys, hii hapa ni kwa sababu yao.
Yeah.
Hii hapa ni King Yedede tena vs Mrs Yedede hapa.
Yeah.
So bonge la picha.
On this way. Yeah.
Yes, mimi nimewakilisha kuku.
Yeah.
Yeah, ila so sijaja mwenyewe hapa ndugu yangu. Yeah, mtu maalumu aliyemfanya bibi niwe hapa. Yes, ni mdogo wangu anaitwa kwa jina la Tekashi, yupo USA.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Moja. Odi odi odi. Odi. Odi.
Karibu.
Ah, oya mwanangu vipi?
Kwaje? Kama kawaida.
Fresh mwanangu, shemu wapi hiyo?
Kwa ndani bro.
Ah, hamna mwanangu, mbona mficha shemeji aje mwanangu?
Hamna, yuko ndani kwa.
Eh?
Karibu ndani.
Au tumekuja kwa katika simu.
Ingia wewe.
Tuelewe.
Hamna.
Oya mwanangu, nipe basi hiyo ndala basi mimi ni hidrop nayo au niingie zangu tu fresh.
Ingia ndugu yangu, wewe ingia tu ndugu yangu.
Ah, ina noma mwanangu fresh.
Sio sio. Eh. Ingia na wose bana. Eh.
Aha. Ah, wewe kama. Asante. Shemeji. Shikamoo mama. Nisalimie mama, so bifu. Yes, beef.
Yedede.
Oya baba, alafu nakumind mwanangu, unajua hivyo kwanza.
Ah. Yedede.
Mume wako yani shem
Kama kawa naitwa Gatopa Ziara Mr. Kabrandi kadogo bana. Leo ni siku fulani ambayo nimewakutanisha mabraza zangu wamekuja kuwapelekea labda Balenciaga na mke wake Kadi ambaye ni Malvo Yedede na Lilian Queen. Wameamua wajisogeze kwa sababu ya kuwapelekea ndugu zao labda zawadi, maana hawakukuwepo kwenye siku ya sherehe. Mimi naitwa Gatopa Ziara Mr. Kabrandi kadogo. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, comment kwa kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatuboi. Tuondoke duniani chao. Tuanze na kaka mkubwa hapa, inakuwaje?
Shwari kaka.
Mchezoje?
Kama kawaida.
Na kuona blaza.
Unyama mzee.
Jioni ya leo inaendeleaje kwanza?
Thanks God, kupoa. Yeah.
Yeah, uko poa, chama inaendeleaje?
Kupoa.
Uko poa.
Yeah.
Hasa leo umepata wageni, una kipi cha kutuambia?
I'm so happy because nimeona wageni wapya sana mzee. Si unajua? Alafu mwenzangu artist sana huyu. Brandi. Si unajua? Kwa hiyo nimefurahi sana mzee wangu. Yeah.
Ni kitu ambacho umekiona kama kimekusurprise fulani.
Yeah, sure sana.
Lakini sikuwaona kwenye party yako. Hiyo inakaaje?
Unajua hawakuja kwa sababu labda kuna vitu ambavyo vilizingua mpaka wasifike pale. Si unajua?
Yeah.
Mambo ni mengi.
Yeah.
Yeah.
Vitu gani?
Inawezekana mimi sasa najua sasa kama hakuja kwa nini? Ataelekeza.
Ataelekeza. Au sio? Una kipi kwanza cha kuambia wageni wako ambao wamefika kwenye siku ya leo?
Niseme tu karibuni sana, mfika salama. Nimshukuru Mungu tu hivyo.
Yeah. Yeah.
Hapa ndo nyumbani kwa Balenciaga Jigi.
Yeah. Balenciaga Jigi.
Yeah. Na hapa ndo Balenciaga Jigi.
Wapo kwa Balenciaga Jigi.
Hakika mzee.
Au sio? Nyumba imejaa picha picha nini mambo mengi.
Ya hizi hapa ni gift hizi za masela uchoraji.
Yeah.
Hii hapa kabani kadogo.
Ya kwangu hiyo.
Amen bless.
Yeah, nimeiona. Au sio?
Yeah.
Wacha bana nisogee niongee na kaka mkubwa ambaye ni Malvo Yedede. Mr. wa Lilian Queen. Nipige naye maswali kama dakika mbili hivi. Inakuwaje kaka mkubwa?
fresh bro.
Mishe zikoje?
Ah.
Umewaka.
Asante basi. Asante.
Blaza, tunaambiwa kwenye ndoa kuna mambo mengi, ndio yenyewe ama vipi?
Ah, no. Ah, ipo hivyo brother.
Ya, haujayaona lakini.
Ama no.
Tuingie kwa drip check, imeingia shilingi ngapi?
150,000 tu hapa nimevaa.
150,000.
Yeah.
Au sio? Unazidi kunawili baada ya kuoa. Tuambie siri ya mafanikio ni nini?
Ah, baada ya kuoa brother. Yeah, it's fresh. Huyu hapa ndo ananipa vitu adimu.
Vitu adimu.
Yeah, yes, sana ndugu yetu. Tunampenda sana mke wangu na yeye ndo ana nini. Nimeke mimi niwe hivi. Yes, ni yeye mwenyewe.
Ni peke yake.
Ah.
Hela inatoka kwake, inatoka kwako. Maana toka zamani ulikutana na hela afu kukutana na vala, lakini ndo umezidi. Alafu ukisema anakupa vitu adimu, yani hela ndo anakuzidisha ama vipi?
Mna blaza, mimi nina hela kwanza ndugu yetu. Yaani yeye tu amenizidishia maarifa yale. Basi.
Amekuzidishia maarifa.
Si unajua kaka.
Ya, ukipigia hii kofia nyeusi, kikoti cha juu cheusi, unakuwa umetisha zaidi.
Na haka na haka na haka fresh, yeah. Yeah.
Au sio?
Hivyo kaka.
Na tumekuona hapa kwenye labda kwa Balenciaga Jinji.
Yeah.
Ndio umekuja kutoa gift. Lengo kuu labda la kutoa gift ni nini?
Lengo kuu blaza, la kwanza ningetaka niongee tu wazi maana mimi blaza sio mnafiki na mimi sio mchoyo wa fadhila blaza wangu. Yeye bro wetu hapa blaza, mimi nimekaa nyumbani nikiwait kadi yake ije tu. Yes, maana niliwepo tu nahisi tu yes, Malvo siwezi nikakosa pale.
Yeah.
Yes. Nikakaa sana nyumbani ndugu yetu na wait kadi, nakaa wait kadi ndugu yetu, mwisho wa siku natamaki tu posti papo. Ndoa wai. Oye mwanangu, yani ulinikwaza sana ndugu yetu.
Au sio mzee?
Sana mwanangu. Hivi nini shida labda?
Lete kamera, lete mic afu nije kamera.
Blaza, nigeuke kwa
Sogea huko, sogea huko.
Wai tu mwanangu, nini shida?
huko. Bana wacha nisogee.
Yes, maana alinikwaza sana mwanangu. Imagine mtu mwanangu unakaa kaa tu hivi mara moja, pato leta kadi tu.
Nasubiri kadi. Yeah.
Lazima ije tu. Mwisho wa day sasa pa ndo hiyo hapo mwanangu. Wai.
Automatic nini?
Nilikwaza sana mwanangu.
Jamani, unajua bana, kwenye kadi huyu jamani mtu ambaye alikuwa kwenye arrangement yangu ya kadi, si unajua? Nimeanza kwenye Gomani, wasanii wakafuatia wengine. Hata Zuu sikumpa kadi mzee.
Yeah.
Ila nitaka nimpe kadi. Unaona? Kwa bana kuna kadi ambazo niziandaa kwa ajili yao. Kuna watu ambao kuna kadi ambazo ziko tofauti mzee. Kuna kadi za wasanii, za mabisho, afu kwa watu wa kawaida. Huu ni msanii, siwezi kumpa kadi za kawaida kawaida, si unajua? Kwa bana kwenye hizo kadi zilipotea mzee. Kuna watu waliiba kadi, sijui ziliendaje.
Wa nani hao ndugu yetu? Wanafiki wangu mimi au vipi? Maana mimi mmoja nipa kadi tu.
Ama
Wallahi
Bwana,
yeah.
kweli naongea blaza.
wewe hapa mwanangu sana. Kwa bana kuna kadi ambazo ziliibiwa, niseme tu zilipotea ndani, kama ziliibiwa, kama zilianguka. Kwa bana kwa hizo pigo mzee wangu ikatakiwa nichapishe zingine kadi.
Ya noma mwanangu, nakupata sana.
Sasa mtu ambaye anachapisha kadi ni afu ni mtumishi wa Mungu, pastor sana.
Si. Pole sana mwanangu.
Kwa bana nikaona jau sana kupigia simu bwana mwanangu njoo kwenye sherehe afu una kadi.
Sana.
Kwa nakudharau mzee wangu.
Jao sana mwanangu, dharau mwanangu.
Kwa nikavunga hivyo. Siwezi kuelekeza kwa simu au kadi hamna.
Ebana Malvo Yedede. Hapa sisi tumekuona umeleta gift na tumeambiwa kwa kwenye shughuli hatukukuona ni siku ya Mrs. Balenciaga kutoka nje hatukukuona. Kwa lengo kuu ni kwa sababu kupewa kadi ndio ukaona utenge siku yako special kwa sababu ya kuleta gift ama vipi?
Yeah, yes ndugu yetu. Mimi hii hapa day ndugu yetu nimeiandaa ni maalumu. Yes, ni maalumu ni kwa sababu ya Balenciaga. Yes. This Mrs. Siaga mara moja.
Siaga.
So yes, mimi nimewaletea gift yangu hii hapa.
Yeah.
Kama ni ndogo iwe nini bro, naomba uipokee. Mama, hii hapa nimeleta, hii hapa mara moja nikupe basi.
Oh, shikeni kwa pamoja, shikeni kwa pamoja.
Afu anazingua.
Yo shemeji, asem vipi?
Kanazingua.
Kana hasira.
Shukrani sana ndugu yangu.
Ya, hiyo hapo ndugu yetu ni kidogo changu blaza.
Shika miguu mke wangu
Ya, sila ningeomba sana.
Shika miguu, shika miguu sema. Yeah.
Ya, yes, ningeomba sana mwanangu ukipokee.
Shukrani sana.
Ya, ukipokee hicho na
Picha hapa ni kubwa. Wewe Mavo.
dada dei ketu hapo.
Malvo.
Wewe mimi ndo kuku. Ah!
Malvo anazingua.
Mwanangu mimi ni kuku mwanangu.
Mzee, hiyo ni gift.
Ah, vipi mwanangu?
Hamna hiyo ni gift.
Ah, fresh mwanangu.
Ishaamua mazingira tayari.
Kwa bwana, nimeshukuru sana mzee wangu. Hii hapa ni kubwa sana sana tu.
Ah.
Siku kama ningekupa kadi maybe ingetokea gari mzee wangu.
Asante sana pia. Sana ndugu yetu. Maana mimi nilikuwa nimeandaa ya 400,000.
Kwa bana
Ya, yani hiyo hapo tu ndugu yetu ni ya maishemeji.
kubwa sana.
Yes, wewe hapo nilikuwa nakuwekea 200,000.
Yeah.
Unaona, ila
Umezingua.
alizingua mwenyewe mwanangu.
Hamna sisi.
Sasa mimi nitafanyaje?
Ni ubinafsi.
What?
Yaani kama umetubagua na sisi ni brand bro.
Yes mwanangu, mimi na familia.
Yeah.
Yeah, kwetu ni brand mwanangu afu na nani?
Yeah.
No.
Au sio siaga wewe peleke kwanza kuku kwa Mrs. wako.
Wewe
Yeah, shemeji.
Ama anazingua sana.
Ana hasira, alitakiwa aje siku ile, si unajua?
Zaga.
ya msanii mkubwa Malvo Yedede.
Malvo Yedede on this way is my dream.
This way is my dream.
Au sio?
Ah.
Majina ni mengi.
Mavo. Lete kamera huko afu lete mic.
Brother.
Amna bado mwanangu, wewe kaa kwanza.
Gift.
Haraka za nini mwanangu? Wewe kaa kwanza, kaa kwanza mwanangu. Wewe kaa kwanza mwanangu. So
Mrs. Siaga angekaa kwa huku. Akae kwa huku.
aha, wewe shemka huku shemeji.
Kama anamtenga mmeo hivi.
Hivyo, yeah. Hii mwanangu, afu umepigilia sare kaka. Ah, mmenitisa sana.
Ah.
Kudadadeki.
Kuna mpangilio tu kawaida.
Yeah, yes.
Yeah.
Yeah, yes, mwanangu ni hivi basi mara moja, maana mimi nimeleta hii hapa na wife hapa ana nani yake mara moja.
Ah, blaza, bado tutafika huko.
So ningependa
Yes.
yes, muda wake saa aongee mwenyewe.
Yeah,
Hakika.
Yeah, yes, hapo ni vizuri sana zaidi maana mimi yes, yangu ndo ile pale nimeshatia.
au sio?
Ah, nimeshukuru sana mzee wangu.
Yeah.
Au sio?
Ila noma sana mwanangu.
Kubwa sana. Kubwa sana, ni bless
Asante sana mwanangu.
Yeah.
kubwa.
Wacha nisogee kwa Mrs. Malvo Yedede. Pia nimeona kuna kimfuko fulani, sijui kama kuna gift amependa kwaje.
Poa kaka.
Kama kawa muda mrefu sana sijaongea na wewe.
Fresh sana. Yeah, of course.
Ndo ndoa yenyewe.
Yeah.
Au sio? Mimi nakwambia achana na masuala ya media, achana na vitu vya hivi eti.
Yeah, of course. Unajua kauli ya kwanza ni ya mume wangu cause ndo kama hivyo nazingatia.
Yeah. Unazingatia, umependeza.
Yeah. Asante.
Umeona faida kwenye ndoa sita.
Yeah, of course bado tunapambana. Si unajua ndoa ni kupambana.
Ndoa ni kupambana.
Yeah, ukabiliana na changamoto.
Yes bro.
Unaambiwa changamoto zikiwa nyingi kabiliana nazo. So uvunje ndoa kwa sababu ya changamoto.
Yeah. Na kwa utapata changamoto nyingi hapa.
Sio kitu kizuri. Ah, sasa hiyo itakuwa ni siri yangu. Mimi siwezi nikaweka public.
Ama Malvo anazingua.
Hamna brother. Mimi
Hamna. Anazinguaje blaza?
hamna mwanangu. Unazinguaje hapo bro?
Mbona sema changamoto blaza?
Hakuna brother.
Hamna hizo.
Hamna.
Au sio? Mrs. Yedede tumekuona umeleta gift wewe na mume wako.
Yeah, of course.
Ya lengo kuu kwanza la kuwaletea watu kama na wawili gift, maana watu wengi washawahi kuoa lakini hawajawahi kuletewa gift.
Yeah.
Lakini je, mmeamua leo mwaletea wawili gift. Lengo kuu la kuwaletea hao wawili ni nini?
Ah, blaza, labda mimi nikwambie kitu kimoja. So hii zawadi hapa utaichukulia kama ni ndogo, ila mimi naichukulia kama ni kubwa sana, maana ukiangalia kwenye sherehe yake hatukuwepo. Ni kama vile ametubagua kiasi fulani hivi, ni ubinafsi nini, sio kitu kizuri.
Yeah.
So mimi nimeleta zawadi, utaichukulia kama ni ndogo, ila ni kubwa, ila blaza naomba uipokee.
Yeah. Ah.
Hii hapa nawakilisha kwa niaba ya blaza Tekashi nini, si unaelewa mazingira.
Hii hapa.
So zawadi hiyo hapo.
Oya guys, hii hapa ni kwa sababu yao.
Yeah.
Hii hapa ni King Yedede tena vs Mrs. Yedede hapa.
Yeah.
So bonge la picha.
On this way. Yeah.
Ile hapa frame ya.
Brandi sana mzee.
Hii hapa frame hapa Mrs. Yedede hapa ameweka 300,000. Ili mradi hii hapa iishe mara moja na ifike mpaka hapa.
500 mzee wangu. Hii 500,000. Town 500,000 mzee wangu.
Usizidishe mwanangu. Hapo town eh?
Hii 500,000 mzee wangu.
Laki ngapi?
500,000 for sure. Hii brand, hii brand.
500,000 town mwanangu.
Brand hiyo.
Hii brand.
Hawa hapa ni watu wa town hawa mwanangu.
500,000.
500,000.
Unajua tena.
Yeah. Baada kwenye gift lakini pameandikwa gift from Tekashi. Sasa sijui inakaaje yani.
Yeah, labda niseme hiyo blaza ndo alisababisha tuwakilishe tuje kuwakilisha hiyo zawadi kwao.
Yeah.
Hii hapa picha hii.
Yeah, ndo kama hivyo.
Yeah.
Kwa ndo tukaona sisi tuje, maana sisi ndo tulionekana kama vile hivyo yani.
Nastahili kuwakilisha au sio?
Ndo kama hivyo.
Huyu jamaa yuko wapi?
Vipi blaza? Eti na
Haujapenda shem?
Ah, bro.
Shem.
Furahi jamani, pokea.
Huna raha shemeji, hana raha shemeji.
Nilimwima nani?
Unaona mwanangu? Yaani anakaa tu hivi kama shem.
Mrs.
Anakaa mnyonge.
Siaga kama hatakitaki hivi.
Iangalie vizuri kwanza shemeji.
Wewe mnyanyase nini?
Iangalie kwanza vizuri hapa.
Au sio? Kaka mkubwa nawe pia umewakilisha kuku ama vipi?
Yes, mimi nimewakilisha kuku ya, ila so sijaja mwenyewe hapa ndugu yangu.
Yeah.
Ya, mtu maalumu aliyefanya mimi niwe hapa. Yes, ni mdogo wangu anaitwa kwa jina la Tekashi, yupo USA. So shukrani zote zije kwangu na yeye pia zimfikie.
Yeah.
Yeah.
Yes, ndugu yangu, maana amenifanyia mimi jambo la maana na wewe pia jambo la maana sana.
Sana.
Yes, ndio hivyo ndugu yetu. Na pia my brother, so yes, ndo nini wife?
Kiingereza. Ongea wife.
Wife wangu yes, wife.
Be.
Wewe ndo Mwingereza wangu.
Huyu hapa kwenye masuala ya Kiingereza anapiga vizuri.
Sana.
Unataka kuongea nini? Atafsirie.
Yeah.
Sio.
Sema nini?
Kuna
Amejisahau tu kidogo, si unajua moja mbili tatu.
Natakiwa huyu ni mtichi huyu.
yani yes, ndio mwanangu. Yani iwe stable zaidi sana
Achangamke, mbona amepoa poa, labda
Yeah.
mwanangu.
shida nini?
Wacha kwanza nisogee kwa Mrs. Balenciaga. Maana kama amekaa kinyonge eti na nyinyi si mnaona hicho eh.
Kama naumwa mwanangu.
Atakuwa ashajazwa Balenciaga.
Ah, shaje.
Wewe mwanangu, yani mara moja tu cha.
Vipi? Ujambo?
Hatujambo.
Mimi tena nimekuja.
Ndio.
Kwako utanichoka mimi, yani kesho nakuja, kesho nakuja utanichoka hivi.
Hamna, siwezi.
Au sio? Vipi unaonaje kwanza ndoa?
Ipo sawa mbona.
Iko poa kabisa. Au sio? Umeletewa gift na Lilian Queen na Malvo Yedede ambaye ni Mr na Mrs. Kitu kama hichi kimekufikiaje kwanza?
Yaani kama baraka yani.
Kama baraka. Yeah, baraka gani nini?
Baraka kutoka kwa Mungu.
Kutoka kwa Mungu. Ishike basi kuku kwa niweke watu waione. Maana watu wanajua mbona amepoa sana.
Inasumbua.
Ah, Malvo mmempa pombe huku kuku.
Ah, blaza ni kuku, blaza pombe tena. No,
Maana unaona kama anasumbua sana.
Labda bro, ila no, hamna, ni kuku.
Ni kuku.
Eh, ni kuku.
Na usio. Una kipi labda cha kuongea kuhusiana na gift kama na hii hapa shemeji yangu?
Ni asante tu naona asante sana kabisa kwa zawadi yao.
Asante pia shemeji. Asante pia shemeji yangu.
Na usio.
Asante sana.
Balenciaga, una kipi cha kuongea kuhusiana na gift ya ambayo umepewa kwenye siku ya leo?
Yo, mimi unajua bana, mimi nikiongea sana, kwa sababu Balenciaga jamani muongeaji sana.
Ongea sana blaza, maana gift
Hii gift hii hapa ni adimu sana mzee. Eh, hizi adimu sana kwa sababu hii hapa right now sio kama zamani 10,000 hamna. Hii kwa sasa hivi naona kama sijui kama 40, 35 huko. Hii kubwa sana. Unaona bana? Kwa hiyo mtu anajitolea kutoa kuku kama hii kubwa, afu uje na zawadi kama hii 500,000 mzee wangu. Hii 500,000 mzee.
500,000 onyesha tu aione.
Hii tano Hii hapa gold original kabisa gold.
Tano hiyo.
So zile za mabati.
Yaani hiyo hapo town 500,000.
Kwa bana 500,000. Kwa hiyo ni hela nyingi sana.
Nyingi sana.
Sana mzee wangu. Kiasi kwamba niseme tu nimeshukuru sana pakubwa sana mzee wangu.
Yeah.
Asante pia mwana.
Yeah. Au sio? Bana, tumechukua muda mchache sana kupiga mastori na watu kukabidhiana gift. Nakwambia Malvo Yedede na Mrs Malvo Yedede wamekuja kumwakilisha kamkubwa ambaye ni Tekashi OG, na pia wameleta support kubwa kwa Balenciaga na Mrs Balenciaga. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe, like, comment kwa kwanza kupata update zetu. Atupoe atuboe. Mimi natoka Topas GR Mr Kabrani kadogo. Shukrani ziende kwa kamkubwa ambaye ni Tekashi OG, my boss. Tutoke duniani chao. Nyuma kamera ni Niga Man.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.